Harmonize vipi yeye?
Kuhusu?
Hana shida na watu wake?
Hapana. Yule akikutoa anakutoa ni kiroho safi. Blessing bwana, endelea fanya. Yule si ana roho nzuri.
Acha.
Anapenda kukuona umefanikiwa.
Amo.
Amo. Hana shida kabisa.
Kweli Stan hilo unaona?
Ndio nakwambia Amo hana shida kabisa.
Mbona kama tunaona hivi wakina Ibra wakitoka na kuja malalamiko haya mara kina Akili, unakumbuka kina Chidi?
Sasa hivi unaona yanaendelea. Actually ile ni biashara. Yeye amewekeza time, amewekeza pesa, amewekeza brand yake. Wewe ulikuwa unaona mara ngapi kwenye video mpaka za Ibra anaapia kama video king. Itakiwa alipwe.
Harmonize inabidi alipwe.
Umeona amewekeza nyimbo, era, maana ushoot video, audio, promotion, vitu kibao. Anatakiwa afanye nini? Alipwe. Hapana, tatizo watu hawajui. Game kila mtu anakuwa na mitikasi yake. Haiwezekani kwa sababu mimi nipo pale Konde Gang basi muda wote nishinde pale village. Na mimi nakuwa na time yangu, kuna vitu navifanya. Mfano juzi alikuwa anaenda Burundi, akaniambia twende. Nimwambia no, mimi siwezi. Kwa sababu lakini ningekuwa na time ningefanya nini? Ningeenda. Lakini kuna muda anarudi, akirudi haimaanishi eti kwamba kuna kitu amekipata anashindwa kusema mwanangu hichi hapa. Sijui umeelewa. Burundi amerudi lini? Wewe niko na Burundi amerudi lini?
Last week ilikuwa ile.
Ilikuwa lini?
Sikumbuki siku ambayo alirudi.
Jumamosi.
Kitu kama hicho.
Si ndio? Simu yangu ile ya nikuonyeshe.
Kokota.
Ni muhimu yani.
Acha.
Amerudi. Ngoja nikuonyeshe. Amerudi. Ngoja nikuonyeshe. Hapa. Yaani ndio ujue sio maneno ya vijiweni. Si umeelewa? Sio lazima niende ndio nipate. Ile saizi Konde Gang imekuwa ni taasisi. Soma hii hapa. Huyu nani? Rajabu? Nani?
Rajabu.
Rajabu Abdul? 1,500,000.
Acha.
Baada ya kutoka Burundi.
1,000,000
Na 500,000. Baada ya kutoka sijaenda, sijafanya kazi yoyote. Baada ya kutoka kule akaniingizia hela. Si umeelewa? Na nina miamala mingi. Kwa mimi sio lazima niende eti ndio mpaka niokote. Mimi hata nisipoenda mimi naokota. Ngoja nikuonyeshe. Usije ukasema maneno ya kijiweni, nikuonyeshe ilikuwa lini. Hii tulikuwa Jumapili, mimi niliona naye Jumapili usiku, ilikuwa inaenda Jumatatu. Ndio nataka nikuonyeshe hapa.
Bwana, hizi ni message ambazo chat zinaonyeshwa miamala ambayo Stan ameshaweza kuokota kwa mtu mzima Konde Boy.
Soma hii Monday ilikuwa saa ngapi? Saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8 usiku.
Bwana.
Ndio naachana naye hapa, ananiambia bwana tulichokipata Burundi hichi. Sisi ni familia. Sio lazima mtu unani huku na huku.
ST Bongo, nyumbani kwanza.